Naitwa Prophet Joseph Minja. Tumeshinda kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kuna vitu nataka tushirikishane kuhusiana na maombi. Wanafunzi wa Yesu walimfuata Yesu akamwambia, tufundishe kusali. Kwa sababu Yohana alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake kusali. Hivyo wanafunzi wa Yesu inaonekana walijua kwamba Yohana anawafundisha wanafunzi wake kusali. Akamwambia, wanafunzi wakamwambia, na sisi tunaomba tufundishe kusali. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9, Yesu akawaambia hivi, basi ninyi salini hivi. Anaanza kuonyesha kwanza, anaposema ninyi maana yake anaweka utofauti kati ya wale wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wake yeye. Akasema basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kwanza anzeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Anatoa maelekezo kwanza, anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Wakati wa kwanza maombi yako, kwanza hakikisha maombi yako yanamtukuza Mungu. Kwamba Baba ninakutukuza, kwa sababu imeandikwa kila litie jina la Bwana ataokolewa. Litie jina la Bwana, mtukuze Mungu. Alafu kisha mtukuza Mungu, anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Pili anasema ufalme wako uje. Yesu wakati yuko na wanafunzi wake alikuwa akifundisha habari za ufalme wa Mungu. Wakati anazungumza kuhusu habari za ufalme wa Mungu, ilifika kipindi akawaambia, nyie Wayahudi mkiniamini mkakaa katika mafundisho yangu mtaijua kweli. Kweli itawaweka huru. Kweli inapatikana katika neno la Mungu. Na tukiangalia tunamjua huyo kweli ni Yesu Kristo. Akaambia wanafunzi wake, niye mkikaa katika mafundisho yangu mtaijua kweli. Baadaye akaanza kuambia ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Kwa hiyo nini ukifika katika, ukianza maombi yako umeshamtukuza Mungu, hatua ya pili unafanya nini? Unaanza kusema ufalme wa Mungu utawale. Tayari uko ndani yetu. Tunaanza kuomba sasa huo ufalme utawale. Kwa sababu ufalme unaweza ukawepo lakini usio na mamlaka. Kwa hiyo unaanza kumwambia Mungu ufalme wako utawale. Ufalme wako utawale kwenye maisha yangu. Unajua vita tulionayo sisi sio katika ulimwengu wa damu na nyama. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, anasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka. Hapa anaposema ufalme wako uje, ufalme unaambatana na mamlaka. Ufalme una nguvu, ufalme una mamlaka, ufalme una uweza. Kwa hiyo ufalme una amri, ufalme una kanuni, ufalme una taratibu, ufalme una sheria. Kwa hiyo unaposema ufalme wa Mungu tawale, manake mamlaka ya Mungu itawale, manake uwezo wa Mungu tawale, manake nguvu za Mungu zitawale. Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Kwa hiyo kuna watu wawili, mmoja anamtaka Mungu, mwingine anamtaka Mungu na nguvu zake. Kwa hiyo unaposema ufalme wa Mungu tawale, wakati uko kwenye maombi yako, ufalme wa Mungu tawale katika biashara yangu, ufalme wa Mungu tawale katika karama yangu, ufalme wa Mungu tawale katika biashara yangu. Unauita ufalme wa Mungu ulio ndani yako uanze kutawala. Akaendelea akasema, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ndugu yangu, kila mtu aliyopo katika hii dunia ana mapenzi ya Mungu, ana kusudi Mungu ambalo amekujia katika hii dunia. Kuna wengine wamekujia katika hii dunia wawe madaktari. Kuna watu wengine wamepewa hatima ya kuja kwenye hii dunia wawe walimu, wawe watumishi wa Mungu. Kwa hiyo anaposema mapenzi yako, Mungu kule mbinguni ana mapenzi yake ya sisi kuja. Ndio maana ana sababu ya wewe kuzaliwa Tanzania, ana sababu ya wewe kuwa Kenya, ana sababu ya wewe kuwa Uganda. Kwa hiyo anaposema mapenzi yako yatimizwe, ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 5, anasema kabla kuwepo kwenye tumbo la mamako nilikujua, nikakutenga, nikakutakasa uwe nabii wa mataifa. Kwa hiyo huyu Yeremia kabla ya kuzaliwa alishaandikiwa yeye kuwa nabii. Kwa hiyo kila mtu ana kusudi la Mungu ndani yake. Kwa hiyo unaanza kumwambia Mungu yale mapenzi aliyokuumbia wewe ayatimize duniani. Kuna mtu kuwa ndani ya mapenzi ya Mungu na kuwa nje ya mapenzi ya Mungu. Yesu siku moja wakati anakaribia kwenda kuni msalabani kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu, aliomba, aliona yale mateso, akasema moyo wake kwanza, hata kabla kwanza kwenda kwa msalabani, akasema moyo wangu unaugua kiasi cha kufa, mwezi kaa na mimi mkaomba. Akaja akasema, Baba, kikombe hiki kiniepuke, ikiwa ni mapenzi yako, kikombe hiki, Baba, kikombe hiki kiniepuke, lakini si kwa mapenzi yangu bali mapenzi yako wewe Mungu. Kwa hiyo kuna mapenzi ya Mungu. Akaanza kusema kwanza mapenzi ya Mungu yatimie. Na Yesu anasema tazama nimekuja kuyafanya mapenzi ya Baba yangu. Kwa hiyo kumbe kila mtu ana mapenzi ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo unapokuwa kwenye maombi yako, muombe Mungu yale mapenzi au yale makusudio aliyokufanya wewe uwepo katika hii taifa, uwepo katika mahali hapo ulipo, yale mapenzi aliyokukusudia wewe ayatimize. Yesu akaendelea kuwafundisha akasema, utupe leo riziki zetu. Utupe leo riziki zetu. Ukiwa kwenye maombi yako unaomba Mungu akupe riziki. Biblia inasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 inasema atukuzwe Mungu awezaye kutupa nguvu za kuwa na utajiri.
Mungu anatupa nguvu za kuwa na utajiri. Mungu hatupi utajiri, anatupa uwezo wa kuwa sina utajiri. Kwa hiyo wewe kuwa tajiri inatokana na wewe unavyoamua kuutumia ule uwezo, kwa sababu anasema anatupa nguvu za kuwa na utajiri. Kwa hiyo Biblia tena inasema Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Mungu anaelezea, anasema ukifanya hivi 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 nitakubariki, ukifanya hivi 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 laana itakuwa juu yako, hautafanikiwa. Anasema ukifanya hivi hivi, ukiyashika yale mapenzi ya Mungu, yale makusudio, ile sheria ya Mungu, ukishika yale maelekezo ya Mungu, anasema atakubariki wewe na uzao wako, atakubariki mashambani, atakubariki na mjini. Manake atakubariki mashambani, manake ni ile ardhi ataibariki. Atakubariki katika kila pando unalopanda, kwa sababu anasema wanapanda mizabibu lakini hawavuni, wanajenga lakini hawakai kwenye zile nyumba. Ukisoma kitabu cha Isaya sura 65 anazungumzia hivyo kwamba kuna mtu anajenga mizabibu, anapanda mizabibu lakini havuni. Kuna mtu anafanya biashara lakini haoni matokeo ya biashara anayefanya. Kuna mtu analima lakini haoni mazao ya kile kilimo anachokifanya. Kwa hiyo unamwambia Mungu, utupe leo riziki zetu za kila siku, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Mungu akupe kile alichokikusudia wewe kukubariki katika hiyo siku unayoiomba. Kwa hiyo ukisoma Biblia inasema hivi, atukuzwe Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo, kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Atukuzwe Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo aliotubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Pia ukimwona Yohana ameandika kitabu cha Yohana wa tatu, ule waraka wa tatu wa Yohana sura ya pili mstari wa sura ya kwanza mstari wa pili. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo, na uwe na afya njema. Mungu anasema ataibariki kazi ya mikono, ataibariki kazi. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa 10, usidharau siku ya mambo madogo. Mungu anaibariki kile kile ulichoanza kidogo. Mungu anakibariki, anakiletea utoshelevu, kinakuja kuwa na utoshelevu. Kwa hiyo unaanza kuamini katika kile Mungu alichokupa. Amekupa mtaji mdogo kwa majira haya, ule ule mtaji mdogo huku ukimwamini Yesu na ukiwa unaomba na ukiwa mcha Mungu na ukishika sheria za Mungu na ukawa mtakatifu, utaziona baraka za Mungu katika kazi yako. Mungu anasema usidharau siku ya mambo madogo, ataibariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo Mungu anaendelea kuwafundisha yeye, anaendelea kuwafundisha wanafunzi wake 12 juu ya kuomba, kama walivyomuomba awafundishe kuomba. Ukiendelea pale ukisoma kitabu cha, ukiendelea hapo mstari wa 12 anasema utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Ukiwa katika kuomba kwako uombe toba. Biblia inasema kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 31, nasi twajua ya kuwa Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na mwenye kuyashika mapenzi ya Mungu msikia mtu huyo. Mcha Mungu ni mtu wa namna gani? Mcha Mungu ni yule anayeshika sheria na amri za Mungu na anayefanya mapenzi ya Mungu. Kile Mungu anasema ukifanye unakifanya, kile Mungu hataki ukifanye ukifanye. Unaomba toba kwa yale mambo uliyoyakosa na kuwasamehe wale watu waliokukosea wewe uliowakosea. Anaendelea 13, Mathayo 6:13 anasema na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu ni zako, na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Anasema usitutie majaribuni. Kuna majaribu aina mbili, kuna majaribu aina tatu. Kuna jaribu linalotoka kwa Bwana. Jaribu hili ni mfano wa yule mtu alikuwa ni mgonjwa tangu kuzaliwa. Wanafunzi wa Yesu anapita katika mitaa, wanamkuta mtu amekuwa yeye kipofu tangu kuzaliwa kwake. Wakamwambia, je, ni huyu mtu dhambi za wazazi wake au yeye? Yesu akasema huyu mtu amepitia haya, huu ugonjwa huu ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo alipitia majaribu, lakini yale majaribu yalikuwa ya Bwana ili Bwana atukuzwe. Na kuna majaribu ukisoma kitabu cha Yakobo yanatokana na tamaa ya mtu. Ukisoma Yakobo 1:14 anasema mtu aseme ajaribiwa na Bwana, bali mtu hujaribiwa na tamaa yake, na tamaa ikisha kukomaa inachukua mimba, na mimba ikisha kukomaa inachukua mauti. Kwa hiyo kuna jaribu linalotokana na tamaa ya mtu, kutamani vitu fulani ambavyo vinakupelekea kwenye uovu. Alafu kuna majaribu kutoka kwa shetani. Biblia inasema Yesu alipobatizwa akachukuliwa katika roho, akapelekwa ili ajaribiwe na shetani. Ukisoma tena kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 inasema furahini mwingiapo kwenye majaribu, maana kule kujaribiwa kwenu kwa imani kukukua kunaleta saburi na utimilifu na ukamilifu. Kwa hiyo kuna majaribu ambayo yanakutengeneza wewe kiimani, kwa sababu imani inajaribiwa. Tatizo lolote unalolipata ni kuijaribu ile imani unayoiamini wewe. Unamwamini Mungu, ndoa inaharibiwa. Unamwamini Mungu, watoto wanapigwa. Unamwamini Mungu, unapata maradhi. Alafu shetani anakuuliza, wewe unamwamini huyo Mungu, mbona unaendelea kuumwa? Mbona unaombewa lakini uponi? Mbona unatoa sadaka lakini ufanikiwi? Mbona unafanya hivi na hivi? Mbona mgonjwa? Mbona una kansa? Mbona una HIV? Mbona nini? Anaweka yale mataarifa mabaya ndani yako ili wewe kuiua imani yako, ache kumwamini Bwana. Yesu akaendelea kuwafundisha wanafunzi wake akisema, Na usitutie majaribuni. Kwa hiyo unachoomba, omba Mungu asikutie kwenye majaribu ya aina tatu. Asikutie kwenye majaribu yatokayo kwake, asikutie kwenye majaribu ikiwa ni kwa ajili ya utukufu wake, hayo majaribu yanayotoka kwake, basi Bwana ayafanye. Lakini ikiwa ni majaribu yatoka kwa shetani, muombe Mungu asikutie majaribuni. Na yale majaribu unayojaribiwa kwa tamaa, muombe Mungu yasikupate. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2, Biblia Takatifu inasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Natamani lakini hampati, sio kwa sababu hamfanyi kazi, ni kwa sababu hamuombi. Mungu ametupa akili lakini hatuzitumainia akili, tunamtumainia Mungu, wala hatuzitegemea akili, tunamtegemea Mungu. Mungu anatupa maarifa lakini hatuyategemei au hatuyatumainia yale maarifa. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Kama vile baba zetu wa mwilini, ukiomba mkate hawawezi kukupa jiwe, ukimwomba samaki hawezi kukupa nyoka. Anasema si zaidi sana baba yetu wa mbinguni, ukimwomba mkate atakupa mkate, ukimwomba samaki atakupa samaki. Ninachoweza kukusihi mtu wa Mungu, omba. Usisubiri mpaka uombewe. Wewe ndani yako anza kuweka tabia ya maombi. Omba kulingana na maelekezo Yesu aliyotupa, na uombe kulingana na Roho Mtakatifu atakavyokueleza, atakavyokufunulia. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26, anasema, anatuonyesha pale Roho Mtakatifu anatuongoza katika kuomba kwetu. Maana yake sisi hatuwezi kuomba itupasavyo, bali Roho Mtakatifu ndani yetu anatuongoza. Mwana wa Mungu, ubarikiwe sana. Endelea kutia moyo mtu wa Mungu. Endelea kumwamini Yesu, usiache imani yako, usimwache Yesu katika nyakati zote. Ukipita katika jangwa, usimwache Yesu. Ukipita katika hali yoyote ile, usimwache Yesu. Maana Biblia inasema kwenye Zaburi sura ya 1 mstari wa 1, anasema heri huyu mtu yule asiyeketi katika baraza la watu wenye mzaha. Anasema mtu huyu amefananishwa na maji pembeni ya mto. Hata wakati wa masika ule mti wake utaendelea kuangusha, wakati wa kiangazi mti wake utaendelea kuangusha maua. Kwa mimi nakutakia heri katika maisha yako na katika hatua zako za maombi. Mungu akubariki sana. Naitwa Prophet Joseph Minja. Tumeshinda.